Nitakuwa narejea na taarifa kuhusiana na mgawanyiko ulioshuhudiwa kule kaunti ya Busia wakati wa kusherehekea miaka 20 ya chama cha ODM, ambapo tangu kuanzishwa kwa chama hicho au maadhimisho hayo yakifanyika eneo la Bukiri, kaunti ndogo ya Funyula, kaunti ya Busia, baadhi ya wafuasi wa chama hicho wameandaa hafla mbadala mjini Busia na kuandaa maombi ya kuwakumbuka wenzao ambao waliaga dunia wakitetea chama hicho, kama anavyotuarifu Robert Malala.
Wafuasi hao wa chama cha ODM wamesusia mkutano wa chama hicho ambao ulihudhuriwa na kinara Raila Odinga eneo la Bukiri, kaunti ndogo ya Funyula, na badala yake kuandaa hafla mbadala mjini Busia, huku wakiwakumbuka wenzao waliouawa kwenye maandamano mbalimbali nchini.
Tunapokuja kufanya maombi kwa sababu ya ndugu zetu waliouawa wakati wa maandamano wakitetea haki ya watu ambao wamefinywa, haki ya watu ambao wamegandamizwa, haki ya watu ambao hawawezi kusikika. Leo hii tunawaambia ndugu zetu, ijapokuwa mmepumzika, nendeni salama. Hapa nyuma bado tunang'ang'ana, hapa nyuma hatutatishika, tutasimama kidete.
Leo hii mkiangalia hapa picha hapa kuna mtu anaitwa Frederick Onyango alias Jakogalo. Hapa chini kuna mtu anaitwa Pascal Owino, huyo tulimzika hapa Ugenya. Huyu Frederick Onyango Jakogalo tulimzika pale Game, ni mko wangu. Leo wanataka tuende tusherekee.
Kura ya ODM ya wananchi wa Busia hawakupiga ni kwa sababu ya kunyanyazwa. Kura ya ODM ya wananchi wa Busia hawakupiga ni kwa sababu ya kuuawa. Kura ya mwananchi wa Busia hawakupiga ni kwa sababu ya kubomolewa, inaitwa bomoa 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 bomoa.
Aidha, wafuasi hao wamemsuta gavana kaunti ya Busia Dr. Paul Otuoma kwa kupeleka hafla hiyo mashinani badala ya kufanyia mkutano huo mjini Busia ili kuwezesha watu kutoka maeneo bunge yote 7 kuhudhuria.
President wetu wa ODM ni Ruto ama ni baba? Na kama ni baba, mbona wakati ambapo Ruto anapokuja anamleta county headquarters, wakati ambapo baba anapokuja anakwenda kumficha? Tungependa kumwambia Otuoma katika anga hii ya Busia kwamba sisi hatutakubali ukabila.
Baba president wa Afrika mzima anataka kukuja Busia town, unaenda kuficha Bukiri. Yaani hivi vijana wadogo ndio wameogopesha wewe kukuja town. Tunapewa jina mpya anaitwa Otuoma Coward.
Maiwana baba akikimbia boma lake, lakini Otuoma amekimbia boma lake, amekimbia hajakimbia, amekimbia hajakimbia.
Wafuasi hao wenye ghadhabu wamekosoa hatua ya viongozi wa ODM kuelekeza kiasi kikubwa cha pesa kuandaa sherehe hizo ili hali Wakenya wanakosa huduma bora.
Ile dhuluma yote imefanyika hapa, tumekuwa tukiangalia tukinyamaza. Leo wametumia 25 million, ili hali ule mwanafunzi wa Busia ana basari, ako kwa mlango na wazazi wake. Hatuna maji miaka miwili, hatuna soko, hatuna vyoo katika soko zetu. Hiyo 25 million hata angeenda hapa soko posta ajenge choo, ingejenga choo ngapi?
Shida ya wanabusia si kutaka kujua kiongozi ni nani, lakini ni huduma. Huduma za afya Busia ni mbaya, huduma za madawa kwa hospitali ni mbaya, huduma ya maji ni mbaya, huduma za barabara ni mbaya. Sisi si watu ambao tumerukwa na akili. Umati huu wote ije hapa, tumewapatia pesa.
Jana bajeti yenye imeenda Bukiri ni milioni 25, ng'ombe 20 milioni 2. Amesupply kuku 10,000, ati jogoo shilingi 3,000 3,000, jogoo zimepewa milioni 3.
Wamesema kuwa watazidi kukosoa utendakazi wa viongozi wa chama hicho ambao kwa sasa wako mamlakani na wameshindwa kuhudumia wananchi ipasavyo.
Hii safari tumeanzisha hapa, hii ya liberation sio rahisi. Kama we ni mwoga, kaa nyumbani, tutakuletea story. Sisi wengine tuko tayari kwenda mbele kuonana na Otuoma mundu mundu.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Shukran Robert Malala.